Linasema nitainuka tena, nitainuka tena. Makofi tafadhali kwa Yesu. Haleluya. Maana inawezekana ulikuwa umeshuka chini, ulikuwa umekalishwa chini, mambo yako ya kimwili na kiroho hayaendi, afya hakuna, pesa hakuna, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako, umekaa chini. Leo nasema unainuka tena. Leo nasema unainuka tena. Nasema unainuka tena wewe. Nasema unainuka tena wewe. High five jirani yako, mwambie unainuka tena. Haleluya. Naongea na watu ambao wanajua 2024 mambo yao yaliwekwa chini.
Amen.
Nasema sasa yatasimama upya. Watainuka upya. Biashara itainuka upya. Afya yako itakuwa nzuri upya. Maisha yako yatabadilika. Haleluya. Ulikuwa huoni pesa kwenye biashara, 2025 unaenda kuona hela wewe. Unaenda kuona hela. Haleluya. Unajua inawezekana 2024 walikukalisha chini, hakuna anayekutaka, hakuna anayekusikiliza. Hakuna ambaye hata anakuita anasema jamani, kuna kakazi fulani njoo ufanye. Bwana, kuna dili fulani njoo. Hakuna anayekwambia. Lakini sasa hivi nasema 2025 unaenda kuinuka tena. Unaenda kuinuka tena. Afya yako inainuka tena. Watoto wako wanainuka kielimu. Ndugu zako watainuka tena. Kila kitu kitakaa vizuri. Sema fire fire. Tusome Waamuzi 16 tuanzie mstari wa 18. Waamuzi 6. Tumuone Samsoni. Tumuone Samsoni jinsi ambavyo aliwekwa chini. Mambo yake yote yaliharibika, lakini siku moja akainuka upya. Siku moja ile nguvu iliyokuwa imetolewa, ile nguvu ya Mungu ikarudi ndani yake. Nawezekana nguvu ya Mungu kwako wamekwisha kuitoa wachawi na waganga, majini na mapepo, kwa sababu ya jambo moja hadi lingine. Na kwa sababu hiyo huna nguvu ya Mungu, na kwa sababu hiyo unachezewa na mtu yoyote, hata pepo tu dogo sana linakuchezea, kwa sababu huna ule moto uliokuwepo ndani yako wa Roho Mtakatifu. Nasema ule moto utarudi upya. Ile nguvu ya Mungu itarudi upya ndani yako. Nasema 2025 unaenda kusimama upya, unaenda kuinuka upya. Haleluya! Soma mtumishi wa Bwana.
Waamuzi 6:18.
Ndiyo.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Mhm.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika njugu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Mstari wa 20. Naye malaika wa Bwana akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Mstari wa 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo iliyo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo inaonyesha Gideoni nao maisha yao yaliharibika, ukianza huko nyuma kwamba waliteswa na Waamori wakiwa wanakula vitu vyao, wanalima hawavuni wao, wakawa wanajifungia ndani. Lakini iko siku moja waliamka upya, maisha yao yakabadilika, na Mungu akawa amewapa nini wafanye, akawapa jambo la kufanya ili maisha yao yaweze kubadilika.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa hebu tusome Waamuzi 16. Hii aliyokuwa anasoma ni nyingine, Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 18. Kitabu cha Waamuzi 16. Ndio tutaona habari za Samsoni. Ndiyo.
Waamuzi 16:18.
Ndiyo.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Delila akaona ameshaambiwa yote yaliyokuwa moyoni mwa Samsoni. Je, wewe ni siri gani uliyotoa kwa mtu na ikawa ndio kuanguka kwako na kukaa chini? Samsoni alikuwa na nguvu za Mungu. Samsoni alikuwa ana nguvu za Mungu za kushindana na kila nguvu. Alikuwa anaona wanasimba anawapasua vipande viwili. Alishika mfupa tu wa punda akawapiga maadui wote kwa ule mfupa akawaua. Kuonesha jinsi gani alikuwa na uweza na neema ya tofauti.
Amen.
Na wewe kuna kitu gani ulikuwa unaweza kufanya kutenda, lakini iko siri ulitoa kwa adui. Mwangalie jirani yako. Ni mwanaume, mwambie siri zako unazozitoa kwa marafiki.
Siri zako unazozitoa kwa marafiki.
Na mwanamke hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Unajua nini? Yaani mimi mume wangu jamani, yani Mungu amenipa mume. Yaani jana kaniletea kanga. Yaani kila mwezi ananiletea hiki, ananiletea hiki. Mimi siku hizi nishasahau habari za kula sijui nini na nini. Mboga mbili mpaka tatu. We, wakati wenzio mboga moja hawana.
Kabisa.
Wanasema wewe ndio unajifanya umeolewa eh? Ngoja tukuoneshe.
Ni kweli mama. Kabisa.
Samsoni alitoa siri kwa Delila. Kuanguka kwako kuwa chini ni kwa sababu iko siri mwana wa Mungu ulitoa.
Amen.
Liko jambo uliongea na yule mtu akasema, kumbe hiki ndio kinachokusaidia.
Kabisa.
Yaani mimi singekuwa Ebeneza, sijui ningekuwa, yaani mimi ni Ebeneza tu. Unaona nenda nachukua mafuta upako, chumvi upako, na mwaga hapa kwenye biashara, ndio maana unaona wateja kama wote. Ala!
Kumbe ndio hicho.
Kumbe ndio hicho. Nitakushika hiyo miguu hutaenda hivyo.
Kabisa.
Utaanza kwenda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi. Alo.
Hello.
Kwa hiyo iko siri ambayo tunakuwa tumeitoa, ndio maana tunarudi chini. Ndio maana tunaona magonjwa, tunashambuliwa na waganga na wachawi. Iko siri ulitoa mwana wa Mungu. Ni siri gani? Mimi hii biashara, yani namshukuru Mungu. Hii biashara unajua ndio nimejengea hii nyumba. Hii biashara unajua ndio nimenunua gari. Tulikuwa tunaidharau, tunafikiria ni ndogo. Kumbe anapata hela. Nani kawapa hiyo taarifa?
Wewe mwenyewe.
Wanahakikisha wanakuendea mahali urudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2025 usitoe siri zako.
Amen.
Usiwaambie watu habari zako.
Amen.
Namshukuru Mungu tu. Yaani Yesu tu. Ni Mungu tu ananisaidia.
Kabisa.
Usiwape siri.
Amen.
Kwani nikisema Mungu ananisaidia wanajua ni nini?
Hapana.
Hajui.
Wanajua naamkaga maombi ya saa 8 ya usiku kuomba.
Hajui.
Lakini wewe unajua mimi saa 8 lazima niamke. Tutakupa usingizi usiamke.
Kabisa.
Haleluya.
Ni kweli
Usitoe siri.
kabisa.
Samsoni alitolewa pale juu kuwekwa chini kwa sababu alitoa siri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu.
Amen. Tunakuelewa.
2025, usitoe siri yako kuhusu maisha yako,
Amen. Yes.
Kabisa.
kuhusu afya yako,
Yes.
Amen.
kuhusu kiroho chako,
Yes.
Amen.
kuhusu biashara,
Ndio.
Amen.
kuhusu pesa.
Hey.
Amen.
Mwingine tu kimwambia, natarajia nataka niende Mbeya nikachukue mchele, anasema mama yangu atanizidi.
Mm. Kabisa.
Mimi magugu yenyewe sijaenda.
Eh.
Yeye anaenda Mbeya.
Hapo sasa.
Ina maana anaenda Kahama huyu. Ina maana anaenda kuchukua magunia kwa magunia huyu.
Mm. Hey, hey.
Kabisa.
Haleluya.
Hey.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie tunza siri wewe.
Tunza siri.
Funga domo.
Funga domo.
Funga domo.
Huko mwimbo mmoja utaniwekea. Anasema funga mdomo.
Yes.
Funga ili bakuli. Kwa sababu alilipiwi na bwabwaja bwabwaja tu mambo ya nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni vita kwenye familia, si kila mtu wa kumwambia.
Mm.
Kabisa.
Vilete mwambie mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaanza kunielewa?
Amen.
Yes.
Haleluya. Unataka kwenda mbali, uinuke tena. Acha kutoatoa siri.
Mm.
Wengine wanatoa siri hata kabla jambo halijafanyika, halijatendeka, linafungwa juu kwa juu, kwa sababu wewe mwenyewe umempa adui.
Mm.
Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake.
Mwake. Kabisa mama.
Kwa hiyo usitegemee anatoka mbali. Mumeo anaweza akawa adui, mke wako anaweza akawa adui, wadogo zako, kaka zako, mama mkwe, baba mkwe, wakwe zako wanaweza wakawa maadui zako, kaka zako wakawa maadui zako.
Kabisa. Amen.
Mm.
Biblia inasema hata mke alalaye kifuani mwako usifanye nini?
Simwamini.
Usimwamini. Ndio maana yake na mume hivyo hivyo. Ni mume wangu, yani saa hizi najua baada ya siku mbili nitapata hela wewe. Anasema mama yangu wewe. Huyu mwanamke apate hela anizidi ataacha kuniheshimu.
Kabisa.
Kupiga cha kwao. Wanaanza kupiga vita nyumbani. Umetoka wapi? Sitaki kuchelewa chelewa. Sitaki mimi.
Eh.
Watoto ukae nyumbani hapa. Ule watoto kwanza, watoto wanasumbua hawa. Vita imetoka wapi? Ni wewe umetoa siri.
Yes.
Mm.
Halo.
Hello.
Hello.
Unajua, na Biblia inasema mmekuwa mwili.
Mmoja.
Kasome na Mithali inasemaje?
Eh.
Anachukua neno moja tu afu nalibandikiza hii. Mnakuwaje mwili mmoja? Ni tendo la ndoa linalofanya muwe mwili mmoja. Kwa hiyo mtu asikudanganye.
Mm.
Mke mwema nani atakayemuona?
Yes.
Huwa kama merikebu anafanya biashara, uliona shamba akalinunua.
Yes.
Mimi sijaona, wamesema uliona shamba akashauriana na mume wake, wakachanga changa wakaenda kununua. Ina maana mwanamke atakuwa na hela ya kuweza kununua shamba.
Yes. Yes.
Halo.
Hello.
Karagabao.
Mm.
Wagogo wanasema. Kwa hiyo usitoe siri. Samsoni alimpa siri mwanamke wake, kikampata kilichompata.
Mm.
Kuwa mwangalifu. Ni baba, usipende kutoa siri kwa mke wako. Kila tu unajua mke wangu nategemea kuna hela fulani nini, akitoka hapo mwenyewe anabwabwaja mdomo huko wazi.
Eh.
Akitoka hapo kwa majirani, hey, nakwambia shoga njoo nikwambie. Hey, nini shoga yangu? Mbona leo una raha? Hey, baba fulani kaniambia, nakwambia hivi anategemea kama milioni 5 hivi.
Mm.
Nakwambia hii nyumba, hey, tutairekebisha, utakuja hapa utaona. Hajatoa siri huyu.
Ametoa.
Kwa hiyo viko vitu wewe kama mwanaume unakaa navyo kifuani, kuwa mwanamume wewe.
Kabisa.
Mwanamke ndiye na baba ya babaja tumeshazoea tunajulikana.
Ni kweli mama.
Lakini sasa wewe baba nao ukianza kubwabwaja bwabwaja hatukuelewi.
Eh.
Haleluya!
Amen.
2025 ya baba kweli wanaume nyie. Weka vitu kwenye kifua wewe. Haleluya! Ataona mafundi wamekuja, ataona kazi inafanyika. Haleluya! Lakini wewe unampa taarifa hapa anapeleka kwa adui. Huyo shoga yake mwenyewe ndio adui namba 1.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaanza kutunza siri?
Amen.
Tuendelee.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaite wakuu wa Filisti akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake."
Ndio. Unaona sasa? Anawaita sasa maadui kwamba njooni, ameshaniambia siri. Kama wewe unavyoisema inavyopelekwa kwa waganga, kwa wachawi, kwa maadui zako walioko ofisini. Ukishawaambia wanafuatilia, kuna kitu kinataka kufa, apewe, asipewe huyo, kinaanza kuzuiwa juu kwa juu. Delila akawaambia maadui. Tuendelee.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Mtu anapotaka kukuangusha utabembelezwa.
Yes.
Samsoni akabembelezwa. Hata wewe unapotaka kung'olewa kitu uwekwe chini ukalishwe, ni lazima ubembelezwe.
Ndio.
Utabembelezwa hata kuja kanisani usije, kuomba usiombe, kusoma neno usisome, usifate chochote cha Mungu, ufanye unayoyataka wewe, utabembelezwa tu, hakuna shida. Kwani ukionja whisky siku moja hakuna shida gani?
Ndio.
Atakwambia, unajua whisky imeambiwa ni kwa ajili ya tumbo. Chakula si kwa ajili ya tumbo, whisky nayo ni kwa ajili ya tumbo. Na wanasema kunywa whisky kidogo. Imadi usilewe, kunywa kidogo. Unabembelezwa ili uangushwe. Mwana wa Mungu, toa macho yote, zibua masikio yako yote, usikie vizuri na uone vizuri, ili Delila kwenye maisha yako asije akakuangusha.
Kabisa.
Wengine mmeangushwa na makahaba mlionao, wawe wa kiume wawe wa kike, waliwabembeleza. Walivyowabembeleza mkawaona ni wazuri sana. Maana Biblia inasema kinywa cha kahaba cha dondoza asali. Kinywa chake ni kitamu, maneno yake ni matamu kwa kuyasikia, lakini yanakuingiza kwenye shimo. Kwa hiyo waliwaambia maneno matamu, mkajikuta mmeingia kwenye shida. Haleluya.
Amen.
Ni nini kilikuingiza kwenye tatizo fulani? Wako wengine wanasikitika, wanalia leo, wamekalishwa chini kwa sababu ya wanawake waliokuwa wanazini nao, walioambukiza virusi vya ukimwi. Kwamba sikuamini kwamba yule mbaba au yule mama alikuwa, yule mwanamke alikuwa na virusi vya ukimwi. Nampima ukimwi kwa kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampima magonjwa ya zinaa kwa kumwangalia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yuko mtu alikubembeleza ukafika hapo ulikofika.
Kabisa.
Yuko mtu wewe mwenyewe unamjua ni nani alikubembeleza akakushusha chini. Wengine ni ndugu zenu wamewaharibia maisha. Anakudanganya usikae vizuri kwenye ndoa, matokeo yake umetoka kwenye hiyo ndoa. Umeachwa, umeachika, umeacha, whatever. Lakini umerudi sifuri kwa sababu ya wewe mwenyewe. Nani alikubembeleza? Bembelezwa na Yesu wewe.
Amen.
Bembelezwa na Yesu.
Amen.
Lala kwenye magoti ya Yesu, sio ya mtu yoyote.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mariamu, Yesu alipokuja kwao wakati Lazaro amekufa, alikaa kwenye miguu yake. Kaa kwenye miguu ya Yesu wewe, usikae kwenye miguu ya mwanamke au mwanaume fulani,
Amen.
kwa sababu utaangushwa, utarudi zero.
Yes.
Kaa kwenye miguu ya Yesu, ndipo utakuwa salama.
Amen. Mm.
Ina maana wakati wowote unamuuliza Yesu, hapa neno lako linasemaje?
Amen.
Mm.
Unaomba hapa nifanye nini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uhitaji wanadamu mara zote, kuna wakati unamhitaji kukaa kwenye miguu ya Yesu.
Mm. Mm.
Samsoni yeye badala ya kukaa kwenye miguu ya Yesu akakaa kwenye mapaja ya mwanamke. Unategemea nini hapo? Umeisha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Matokeo yake akadanganywa Kumbe yule mwanamke anataka atolewe macho. Ukikaa kwenye miguu ya mke wako, iko siku utatolewa macho. Atakuacha na ataenda kuolewa na wanaume wengine. Afuta huyu mwanamke si ulikaa kwenye miguu yake au kwenye mapaja yake? Ukaacha kukaa kwenye miguu ya Yesu. Ni mwanaume hivyo hivyo. Unaacha kukaa kwenye miguu ya Yesu, unakaa kwenye mapaja ya mume wako, ya mke wako. Ipo siku kama Delila alivyofanya, huyo akawa ni Delila wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona watu wameishi, wamezaa watoto wakubwa, wako na watoto, lakini ni kama panya na nini na paka, eh? Au chui na nani? Chui na mnyama na swala. Vile viswala vidogo si ndio vinakamatwa kirahisi? Simba na swala. Unasema hivi hao waliishi? Alikuwa Delila na Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwa hali ya kawaida, hata ikiwa ni hali ya kawaida, watu wakiachana wataendelea kuwa wazazi na wataongea na watasalimiana na wataelewa mapango ya watoto wao.
Kabisa.
Lakini ukiona ni kama chui na paka, simba na swala, jua hapo mmoja alikuwa Delila. Kwa hiyo yuko ambaye aling'olewa macho. Siwezi kuendelea wakati umening'oa macho. Jaribu kwanza, Samsoni anatoka gerezani alafu anakutana na Delila, eti wataendelea hata kama walikuwa wamezaa. Nakuuliza mwana wa Mungu, ameshang'olewa macho, amekuwa kipofu, eti baba utakubali wewe? Umeshaharibiwa maisha yako, mtu amekupeleka amekuingiza kuzimu kabisa, ukatolewa kila kitu, una maisha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, huyo mwanamke hata kwa dawa siwezi kumrudia, hata ningekuwa kipofu siwezi kumrudia, kwa sababu ya yale mambo aliyofanyiwa kama aliyofanyiwa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuwe makini na watu tunaowaambia siri zetu. Tutang'olewa macho. 2025, ukiendelea kutoatoa siri zako, wenzio utaona wameinuka, wanaendelea, wanaendelea, wewe uko pale pale. Maana kila ukitaka kuinua shingo wanakurudisha chini. Si umewaambia mwenyewe? Si umewaeleza mipango yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe high five jirani yako, mwambie utainuka tena. Mwambie tena utainuka tena. Amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu avinyoe vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Nguvu zikamtoka, maana siri ametoa, amenyolewa zile nywele. Zile nywele ambazo hajawahi kukatwa tangu ujana wake zikawa zimetolewa. Na wakati anataka kuzaliwa, mama yake aliambiwa usinywe pombe ya aina yoyote. Usinywe kilevi. Pombe haijawahi kupita kinywani mwake. Na alivyokuja Samsoni naye kilevi kilikuwa hakitakiwi kupita kinywani mwake. Akanyolewa zile nywele na tayari ile nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo ikamtoka. Wapi kumeondoa nguvu za Mungu zako? Ni jambo gani ulifanya? Leo tubu, uanze kuinuka tena.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu haipo ndani yako tena. Inawezekana ni matusi unayotukana kwa sababu vita imesimama ndani ya familia. Kwa hiyo unatukana matusi ambayo hayaeleweki. Ni mwanaume ni mwanamke, ukianza kufurumua matusi mpaka watu wanajiuliza, huyu mtu ameokoka kweli? Sina sikia ni walokole hao. Huyu mwanamke ameokoka, huyu baba ameokoka kweli? Kwa matusi hayo. Mwanamke unapiga mangumi, piga, unachania nguo, unamtoa nje uchi. Wewe umeokoka kweli wewe? Unaelekea wapi wewe? Ulokole gani usiokuwa na sifa njema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo liko jambo limekutoa kwa Mungu wewe, ndio maana hauinuki.
Una roho mbaya, hata shetani anawapenda walio wa kwake. Wewe una roho mbaya zaidi ya shetani, maana shetani anawapenda walio wewe na umeokoka.
Wa kwake.
Hata chumvi tu kidogo unaona shida, alafu unataka uinuke uende wapi? Hapo una la maana. Ukipata vya maana itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Angalia ni wapi ulimpa shetani nafasi, akatoa nguvu ya Mungu, akamtoa Yesu kwenye maisha yako, akamtoa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Umebaki na roho mtaka vitu. Mtakatifu hayupo, yuko anayetaka vitu. Ukiambiwa habari ya hela ya nini, ndio mbio, mambo ya Mungu hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtikise jirani yako, mwambie nini ulifanya wewe? Muulize tena, nini umefanya? Haleluya. Kwa hiyo ni lazima wana wa Mungu turudi nyuma 2024 tulifanya nini? Hata kama kabla 24. Ili hii 25 iwe ya tofauti. La sivyo itakuwa sawasawa na 24 au utarudi nyuma zaidi. Angalia wapi ulikoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi kosa ulilofanya? Samsoni alizuiliwa huyo mwanamke lakini hakusikia. Alizuiliwa mwanamke wa Kifilisti lakini hakufanya nini? Hakusikia. Akang'ang'ania kama wewe ulivyong'ang'ania. Umemng'ang'ania mwanaume kumbe mchawi Freemason. Umemng'ang'ania mwanamke kumbe kuzimu moja moja. Eh? Subiri uje uingie naye kaburini. Haleluya.
Amen.
Nini wapi ulikokosea, rekebisha wewe. Usifikirie Mungu ndiye anakuja kukurekebishia. Wewe uangalie maisha yako urekebishe. Tikise jirani yako mwambie rekebisha. Ulienda mwenyewe kwa waganga, una vitu vya kiganga, rekebisha.
Ndio.
Toa, choma. Kwa sababu ulikuwa una 2024 ulikuwa unaenda Mungu na shetani unapeleka pamoja. Kwa waganga unaenda, dawa za kiganga unakunywa huku unakuja kanisani. Alafu unategemea uinuke tena. Huwezi kuinuka tena. Unataka kuinuka tena, kile ambacho ulikuwa unafanya kinyume acha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni angeachana na Delila asingekufa.
Kabisa.
Asingekufa, asingetolewa macho. Endelea.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana.
Hapo hapo mwana wa Mungu. Hey, baba fulani. Hey, nasikia mavitu yanapiga piga huko kwenye bati. Mtoto homa imepanda. Ah, hakuna shida. Ngoja ninyanyuke na nyanyuka. Haleluya. Haleluya. Unataka sasa kupiga fire. Kwa jina la Yesu Kristo nakwambia wewe. Ulikolalia si tulishaamka huko siku nyingi wewe. Una lolote?
Mm.
Una lolote? Yesu yupi unayemtaja wewe? Yesu uliyekwisha kumwacha. Omba omba na wewe, hakuna kitu.
Mm.
Ndio Samsoni akasema nitatoka ni anajinyosha kama siku zote niwapige.
Eh.
Kumbe hana kitu. 2025 usikubali nguvu ya Mungu kutoka ndani yako.
Amen.
Wana wa Mungu, tusikubali Yesu atolewe kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote kisikufanye Yesu akatoka kwenye maisha yako.
Ndio.
Maana iko siku utataka kumuita hataitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaiona ajali hiyo eh? Au ndio unaanza Yesu, kwa jina la Yesu, yuko.
Wapi? Si ulishaniacha nije kufanya nini? Kavunjike mguu kwanza, kavunjike kiuno. Tena mguu unaweza ukawa na kiuno ili ukalae Muhimbili mpaka uende Kenya, uende sijui India. Wakati unazunguka utarudi na kusema na kunyosha mikono kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amen.
2025 usicheze, kwa sababu ukicheza Delila anakumaliza.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali chochote kitoke, usikubali nguvu ya Mungu itoke kwako, wala Yesu atoke kwenye maisha yako, ili ukimuita anaitika saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni alivyojinyosha ikawaje?
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Bwana amemwacha. Hakuna kitu kibaya kama Bwana akikuacha. 2025 Bwana asikuache.
Amen.
Nasema Bwana asituache.
Amen.
Bwana asituache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho.
Hebu kuwaza huyu mtu aliyekuwa na nguvu za Mungu anapasua simba. Wana wa Mungu, haijalishi umeokoka, umekuwa mtume, umekuwa nabii, umekuwa mwinjilisti, umekuwa askofu, ni dakika sekunde unarudi sifuri, unakuwa nobody, unakuwa si chochote, si mtu yoyote. Kwa hiyo tusicheze na neema ambayo Mungu ametupa 2025.
Kabisa.
Amekupa uendelee kuishi wewe na familia yako, usiichezee hiyo neema. Samsoni ambaye alikuwa anafanya mambo makubwa anatolewa macho. Jaribu kuwaza. Ina maana ni kudhalilishwa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Tukicheza mwana wa Mungu, shetani atatudhalilisha, atatuaibisha.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wakawa wanasema, jamani, hebu muoneni aliyekuwa shujaa wa Israeli. Alikuwa anapiga simba, anawapasua, anapiga majeshi kwa taya la punda, anawafunga chukua mbweha wote anawafunga, anaweka mienge ya moto, anachoma ngano ya Wafilisti. Kwanza kuwakamata hao mbweha, alafu wakubali wafunge miti. Hiyo ilikuwa nguvu ya kawaida hiyo?
Hapana.
Bwana wa Mungu, haijalishi una nguvu gani ya Mungu, umejaa roho kiasi gani, Roho Mtakatifu atakuacha, Mungu atakuacha kwa yale mambo ambayo utafanya 2025.
Amen.
Hakikisha unajilinda, unalinda nafsi yako, usimkosee Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Linda nafsi yako.
Amen.
Chakula, fedha visikufanye umwache Mungu.
Amen.
Samsoni alivyomwacha Mungu kwa kutoa siri zake, kwa kuwa na mwanamke kahaba Delila, akafanywa nini? Akang'olewa macho. 2025 utaki kuacha uzinzi na uasherati, utakamatwa kwenye kitanda guest house hapo hapo, umeng'ang'ania kama una sumaku mpaka watumishi tuje tuombe hapa ili uaibike.
Kabisa.
Tuingie tuombe kwa jina la Yesu
Mm.
ili uaibike.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kwa nini si unaaibika na wewe tu na Mungu naye anaaibika? Kwa nini umwaibishe Yesu?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapokea marushwa yako, utakamatwa na hiyo rushwa.
Mm.
Una matusi sana, unatuka na watu, utapelekwa kwa mtendaji au polisi tuje kukutolea dhamana. Alafu tukuulize wewe mlokole, matusi hayo unayapataje? Hivi yanatokaje kwenye kinywa chako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
2025 badilika.
Amen.
Mtikise jirani yako, mwambie badilika, usije ukawa kama Samsoni.
Badilika. Usiwe kama sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukawa kama Samsoni akatolewa macho. Ndio, endelea kusoma mtumishi wa Bwana.
Wakateremka naye mpaka Gaza.
Wakateremka naye mbele za watu wote, unatolewa hapa mpaka Central Police ili watu wote wakuone, wa maombole, mapambazuko, Murieti, Dampo, kule Unga Limited kote, mpaka ukifika mjini kila watu wanajua.
Ndio.
Ndio
Wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
wakamfunga minyororo mpaka 24. Ndio.
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Hey! Mwambie jirani yako, hey!
Hey!
Nakataa.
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 Ina maana hiyo ni roho ya kushushwa maisha kuwa chini kabisa. Kutoka mtu alikuwa anatembea mwenyewe, alikuwa anapiga maadui, alikuwa shujaa, mpaka kukaa gerezani anasaga ngano. Maisha hayo ukicheza 2025 utarudishiwa maisha yako chini.
Hapana.
Kataa roho ya kurudishwa chini.
Kataa.
Alikuwa kwenye maisha yake, anarudi anasaga ngano za watu, saga ngano gerezani, ndio maisha yake, huku macho hana. Kutobolewa maanake macho utakuwa uwezi, macho yako yanaona vizuri, lakini huwezi kuiona pesa. Na maana macho ya kuona pesa yatakuwa yametobolewa. Huwezi kuona maisha mazuri, huwezi kujenga nyumba nzuri, huwezi kuwa na kitu chochote. Ina maana macho yako yametobolewa katika ulimwengu wa roho. Kataa kutobolewa macho katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ukishatobolewa macho, maana yake utasaga ngano, maisha yako yatakuwa ya chini. Haleluya.
Amen.
2025 hakuna kubangaiza.
Amen.
Maana kusaga ngano ni sawa sawa na maisha kubangaiza. Hujui utakula nini, utalalaje, yaani uko huko tu utafikiria chokolao mtaani. Kwa sababu huna unacho, hujui kodi utapataje, hujui utakula nini, yaani uko huko tu unasaga ngano gerezani, huna macho. Kwa hiyo fursa zitakuja hutaziona.
Ndio.
Fursa zitakuwa zinakuja na watu wanaziona, wewe uzioni. Umetobolewa macho kama Samsoni. Leo nakataa hiyo roho ya kutobolewa macho katika ulimwengu wa roho. Nakataa roho ya kutobolewa macho katika ulimwengu wa roho.
Nakataa.
Macho yako ya ulimwengu wa mwili na wa roho yaone katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Sema fire wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako nainuka tena.
Nainuka tena.
I'm bouncing back. Sema Kiingereza, I'm bouncing back.
I'm bouncing back.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mpira ukiudunda chini haukai chini, unaudunda chini unapanda tena juu.
Yes.
Ndivyo wana wa Mungu maisha yetu yanatakiwa. Wakijaribu kuturudisha chini, haturudi chini, tunapanda juu. Wakisema tunamshikilia chini, mpira unakutoka tu, utakwenda juu. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuinuka tena 2025. Utainuka kwenye kazi, utainuka kwenye biashara, kifedha, kiafya, kiroho na kimwili, kwenye utumishi wako, kwenye nguvu za Mungu, unainuka tena wewe. Unainuka tena wewe. Haleluya. Kama jinsi ambavyo Samsoni alikuwa tishio, na wewe ukawe tishio kwenye mtaa wako, kwenye mji wako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwa watu wako, kwa kila mmoja, hata kanisani. Nasema uinuke tena. Ebeneza, nasi tutainuka tena. Kanisa litainuka tena. Kanisa litainuka tena. Walifikiri wametufinyilia chini, walifikiri wakituondoa ndo tumekwisha. Nasema tunainuka tena, tunainuka tena, tunainuka tena. Sema fire, fire. Soma tena Waamuzi anzia 25 mpaka 30. Ndiyo.
Waamuzi 25.
Mpaka 30. 16 hiyo hiyo. Waamuzi 16 mstari wa 25 mpaka 30. Ndiyo.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Unajua ukishatolewa nguvu ya Mungu, wana wa Mungu, wachawi wanakuchezea. Watakubeba usiku ukalime kwao, ukawaoshee vyombo, ukawapikie, ukafanye kazi, uwabebe, uwatembeze barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi ndani unashangaa asubuhi unaamka una matope. Wewe ulioga jana, matope yametoka wapi? Ukiamka asubuhi umechoka, utafikia ulikuwa unalima. Yaani nimechoka, utafikia ulikuwa unalima kweli. Yaani nimechoka, utafikia ulikuwa unafanya kazi usiku. Ndio. Watakufanyisha kazi.
Amen.
Si uko gerezani una moto, wameshakushusha wamekuweka pale chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walivyofanya kwa Delila, kwa Samsoni.
Samsoni, wakasema aje atuchezee sasa. Hebu jaribu kuwaza, aje acheze. Hebu unaitwa ukawachezee wachawi, waganga, mafrimason, eti atuchezee. Haleluya!
Amen.
Wanakualika kwenye sherehe zao ukacheze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dharau ya namna gani? Mwambie jirani yako sikubali hiyo dharau. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawaje? Ndiyo.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani
Wakamwita Samsoni atoke gerezani,
akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
wakamweka katikati ya nguzo mbili kama hii na hii hapa, akae hapa acheze. Ehe, ukumbi umejaa Wafilisti, wanasema sasa alikuwa anajifanya mlokole yeye. Alikuwa anajifanya mlokole, kiko wapi sasa? Analewa, anaanguka kwenye mitaro, anabebwa na mkokoteni. Halo.
Halo.
Wakasema aje atuchezee huyu, anajifanya ana Mungu, tuone huyo Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono,
Samsoni akamwambia yule kijana, ehe.
niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Ndiyo.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwemo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Ndiyo.
Samsoni akamwita Bwana
Samsoni akamuita Bwana.
akasema, Ee Bwana Mungu,
Ndiyo. Ee Bwana Mungu,
unikumbuke na kuomba,
unikumbuke na kuomba,
ukanitie nguvu na kuomba
ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu.
mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Ndiyo.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, mmoja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sisi tunakataa kufa na maadui. Alitakiwa amwambie Bwana, ninapoangusha wafe Wafilisti, lakini mimi nibaki. Haleluya. Usikubali kufa na maadui wewe.
Amen.
Wafe wao, wewe ubaki. Haleluya. Na kwa nini Samsoni alianza sasa kupata nguvu? Kwa sababu nywele zile zilianza kuota. Kwa hiyo nywele zilikuwa zimeshaanza kuota kwa kiasi fulani. Alikuwa hajaweza kufunga mabutu au tu anasema vishungi, lakini zilikuwa zimekwisha kuota.
Ndio.
Ndio maana akawa na nguvu za kuangusha ile nyumba. Lakini jaribu kuwaza, ilikosti maisha yake.
Kabisa.
Akafa na yeye ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunajifunza na sisi tusimpe nafasi adui katika mwaka wa 2025. Haleluya.
Amen.
Kwamba 2025 ufe alafu ufe hata na huyo adui yake akifa, maana yake nini? Kataa wewe.
Nakataa.
Afe adui peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliokuwa wanafikiria kwamba umekwisha, usiseme Bwana baba si tuondoke nao. Hakuna kuondoka mtu hapo. Mpaka wakuone umesimama.
Amen.
Mpaka waone umekalishwa mezani pamoja na wakuu. Mpaka waone level yako ni ya juu. Mpaka waseme Yesu ni Bwana. Mpaka wapige saluti. Haleluya. Sema fire fire wawa. Sema tena fire. Hebu soma Mathayo 27 mstari wa 63. Mathayo 27. Tumuone Yesu hapo.
Yesu akafikiri wamemmaliza. Mathayo 27 mstari wa 63.
Wakasema, Bwana tukumbuke kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku ya tatu nitafufuka.
Jaribu kuwaza kwamba hawa Masadukayo, Mafarisayo wanasema jamani, huyu Yesu alisema atafufuka siku ya tatu. Sasa twende tukahakikisha afufuki. Ina maana wanataka wanahakikisha hata inuka tena, amekufa afe moja kwa moja. Ndio maana nakwambia wana wa Mungu, watu wanategemea mambo yako yakiharibika yaharibike moja kwa moja, usiinuke tena. Ukiwa na shida ubaki kwenye hizo shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alitaka akifa, amekufa, amezikwa, kamwe asifufuke. Kwa hiyo wakasema Pilato, Bwana huyu mtu yule mjanja, wakamwita mjanja. Na wewe watasema yule mlokole, tuweke walinzi, atainuka tena, ataanza kuokoka upya, ataenda kanisani.
Ndio.
Sasa tuhakikishe haendi tena kuongea habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wakaomba kwenda kulinda kaburi salama. Endelea mstari wa 64.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu.
Kaburi lilindwe salama siku zote tatu. Alisema siku tatu, baada ya siku tatu atafufuka.
Ndio.
Tulinde hizo siku tatu, tuhakikishe afufuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watalinda usiku na mchana. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawaje?
Asije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu.
Wasije wanafunzi wakamuiba, wakamwambia watu wamefufuka, wakati hajafufuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakulinda kuhakikisha utoboi. Watakulinda kuhakikisha hakuna mlokole anakuja nyumbani kwako kuomba. Watahakikisha unakokwenda kote ukutani tena na habari za Yesu, ili usije ukarudi tena. Halo.
Hello.
Kwa hiyo 25 tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe makini kwa sababu wanatulinda usiku na mchana.
Makini. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakalinda. Ehe, ikawaje?
Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndiyo.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadri mjuavyo.
Yes.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Nimemaliza 66.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakalilinda. Je, waliweza?
Hapana.
Waliweza?
Hapana.
Tusome 28. Soma 28 hapo. Mathayo 28.
Mstari wa 28.
Ndiyo.
Wakamvua nguo wa
28. Sio mstari wa 28.
Mathayo 20.
Soma Mathayo 28 anzia mstari wa kwanza.
Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Haleluya.
Amen.
Hawakuweza kumzuia Yesu kuto kufufuka.
Amen.
Na wala hawatakuzuia wewe kuinuka tena. Hawatakuzuia kuinuka tena. Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye maisha yako, kwenye kileo chako, kwenye utumishi wako. Nasema utainuka tena. Nasema utainuka tena. Nasema utainuka tena.
Jirani yako mwambie ninainuka tena mimi.
Nitainuka tena.
Haleluya.
Amen.
Unainuka tena, ukitoka hapa toka unajielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibabaike chochote. Unajua wako watu wanababaika. Unajua mbinguni tunaenda mmoja kama mmoja.
Mm.
Hatuendi mimi na mume, wewe na mke na mume.
Ndio.
Kila mtu anasema atalichukua msalaba wake mwenyewe.
Ndio.
Wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapotaka kuinuka usitake kuinuka na mtu.
Mm.
Wako watu hapa nasema unaenda kuinuka, wewe ndio umelisikia neno. Alafu kirudi unaanza kumwambia, mke wangu I love you. Nisiinuke peke yangu tena na wewe atakuwekea uzito atakushusha chini.
Eh.
Inuka wewe kama wewe.
Ndio.
Wewe ndio umeamini, wewe ndio umelisikia neno. Haleluya. Huyo mwingine mwache, usimshike hata mkono, wewe nyanyuka kama wewe. Ukipata hela utalisha familia mpaka na yeye apate akili.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisema unataka unyanyuke naye, jua yeye ndiye atatumika kurudisha chini. Mpe mkono jirani yako, mwambie nyanyuka peke yako.
Nyanyuka peke yako.
Acha kubeba mizigo.
Acha kubeba mizigo.
Inawezekana mtoto wako ndio mzigo, mke mzigo, mume mzigo, wifi yako sijui nani, wale unaotaka unyanyuke nao. Unafikiri eti oh, mimi nataka ninyanyuke na ukoo mzima. Nyanyuka kwanza wewe.
Ndio.
Ukishanyanyuka utawanyanyua hao wengine.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nyanyuka wewe kama wewe, utainuka tena.
Ndio.
Yesu hakuanza kusubiria huku kaburini. Si unajua nilizikwa, tuliozikwa tulikufa watatu, walikufa na wale wengine wawili. Sasa ngoja kwanza niwashikeshike. Nyie huko kwenye makaburi yenu tokeni. Alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo.
Mm.
We nani? Wewe unamzidi Yesu wewe. Unataka kila kitu mpaka uinuke na mtu. Ukiambiwa kwenda kwenye dili, kuna dili fulani mpaka umwambie na rafiki yako uende naye. Halo?
Halo.
Kuna dili fulani, mume wangu njoo twende. Anaenda wapi? Dili linamhusu yeye. Akae aendelee na mambo yake. Utampa taarifa leo kuna dili fulani, kunaenda mama fulani ameniambia na kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazame jirani yako, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Anasemaje?
Anaelewa.
Anaelewa.
Haleluya.
Amen.
Uinuke wewe kama wewe.
Ndio.
Hatumuoni Yesu alikuwa na mamlaka, akisema neno linatendeka. Hatungemsikia anasema sasa kwa sababu nimefufuka na nyinyi wawili fufukeni sasa. Alisema hivi.
Hapana.
Alinyanyuka yeye kama yeye.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa anahitajika kufanya jambo. Na wewe ndio unahitajika kufanya jambo fulani.
Amen.
Fanya wewe kama wewe.
Amen.
Wewe.
Mpe mkono jirani yako, mwambie inuka wewe kama wewe.
Inuka wewe kama wewe.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Ayubu. Tusome Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Soma Ayubu 14. Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Haleluya!
Amen.
Yako matumaini ya mti ukikatwa unachipua tena.
Amen.
Jamani, si tukikataga miti inachipua tena.
Yes.
Wewe ni zaidi ya mti.
Amen.
Hata wewe yako matumaini ukikatwa, ulikuwa umekatwa kwenye biashara, kila kitu chako kimekatwa, kinaenda kuchipua upya.
Amen.
Kinaenda kuchipua upya.
Amen.
Kinaenda kuchipua upya. Wewe ni amani yako itachipuka upya, pesa zitachipuka, afya itachipuka, kiroho chako kitachipuka, utumishi wako utachipuka, ndoa yako amani itachipuka, elimu ya watoto wako itachipuka.
Amen. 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 Amen.
Jambo ndio, endelea. Ikawaje?
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ndio. Wala machipukizi hayatakoma. Ule mti ya pamoja limekatwa, utaona machipukizi huku yanatoa. Hey, inawezekana biashara yako imekatwa 2024, ulikuwa huoni chochote, lakini yale machipukizi yataendelea kukupa pesa, na lile shina nalo litatoa tena matawi.
Amen.
Ina maana biashara itaanza kuleta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara itakuwa na wateja, afya yako itarudi tena, afya yako itarudi tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hata machipukizi yatatoka pembeni.
Yes.
Mungu atafungua njia, kuna vitu utaanzisha vinakuingizia pesa.
Amen.
Pamoja na ile biashara yako inachipuka, Lakini itatoa machipukizi.
Mm.
Ulikuwa unauza vitu fulani, utaongeza vitu vingine, utaongeza aina ya vitu vingine.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ndio machipukizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndiyo.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji.
Ndiyo. Kwa harufu ya maji haya karaba. Haleluya. Kwa harufu ya upako, kwa harufu ya neema ya Bwana, kwa harufu ya nguvu za Mungu, kwa harufu ya damu ya Yesu, lazima yachipue tena. Lazima maisha yako yachipue tena. Lazima uinuke tena. Lazima uinuke tena. Sema fanya wewe. Haleluya.
Amen.
Kwamba kwa harufu tu, kwa kuja kwako kanisani tayari biashara yako inapata harufu, inaanza kuchipua. Kwa kulisikia neno la Mungu na kuja kanisani hapo ukalisikia neno kama leo, biashara kule imepata harufu, imepata harufu ya maji, imepata harufu ya upako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukisoma neno tu nyumbani kwako tayari ni harufu.
Mm.
Ukiomba tu tayari ni harufu.
Amen.
Ukiishi maisha matakatifu tayari ni harufu.
Amen.
Mtikise jirani yako, mwambie 25 una mambo ya kufanya wewe.
25 na mambo ya kufanya.
Sasa unataka harufu, wewe harufu yako unayoipeleka ni ya vilabu vya pombe. Nyumba yako iko karibu na bar. Duka lako, biashara yako iko karibu na grocery. Unashinda hapo Jumatatu mpaka Jumatatu. Unapeleka harufu gani kwenye biashara yako? Si ya pombe.
Ndio.
Hayo harufu ya pombe ndio itafanya hilo tawi lichipue kweli?
Hapana.
Haliwezi kuchipua. Wana wa Mungu, unapokuja nyumbani mwa Bwana, hiyo ni harufu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa sawa sana mti uliopandwa kando ya mto. Ina maana mto ndio nyumbani mwa Bwana.
Mm. Mm.
Unapotoka ndio unapeleka hayo maji, unapeleka hiyo harufu moja kwa moja.
Yes. Mm.
Ni lazima biashara yako ichipue upya.
Amen.
Kile kilichokuwa kimekatwa kimewekwa chini kinainuka upya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wataanza kufanya hivyo? Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ehe, malizia hapo mpaka mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Utatoa na matawi. Ina maana biashara yako utafungua branch. Mwangalie jirani yako. Mwambie una branch ngapi za biashara yako?
Una branch ngapi ya biashara yako?
Zaidi ya hapo hapo uliko.
Zaidi hapo hapo ulipo.
Matawi hayo inatakiwa ufungue matawi ya biashara.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Una biashara mapambazuko, una biashara Murieti, una biashara Usaliva.
Yes.
Hiyo hiyo. Halo.
Hello.
Mwangalie jirani yako. Anaelewa?
Unaelewa?
Anasema kabiashara kenyewe aka ndio kamoja tu, akaka sijakaweza vizuri. Haleluya.
Amen.
Ukinukia, ukichukua yale manukato kao yananukia kule kwenye biashara. Huna haja ya kuhangaika, biashara inaenda yenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha unapata hiyo harufu ili hilo shina lizae matawi.
Amen. Mm.
Sio lichipue tu, liwe na matawi.
Mm. Amen.
Na yale matawi yakishakuwa makubwa, unajua ndege hukaa mle, watu huja kupata kimvuli.
Mm.
Ina maana baraka zikiongezeka ukainuka sana, utasaidia watu wengi wenye shida.
Mm. Mm.
Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 43 mstari wa 19.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Na mito ya maji nyikani. Rudia tena.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa Litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Aha.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Ndiyo, nitafanya njia mpaka jangwani na mito hadi nyikani. Yaani mahali ambako kuna ukame, Mungu ataweka nini? Atahakikisha anaweka mito, anaweka maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kuwaza, palipokuwa pamekauka, biashara ni kama iko chini, ni ukame, Mungu anasema ataweka mito.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiamini, anza kufanya kile unachotakiwa kufanya.
Amen.
Mkulima hawezi kuvuna tu bila kuandaa shamba.
Mm.
Akasema, oh, haleluya, kwa jina la Yesu, ili eneo lote ili sasa liwe na mahindi na tayari yakuwe naweze kula. Ni lazima ikiwa ni hivyo, kuna sababu.
Mm.
Ndiyo.
Hivi hivi Mungu anafuata taratibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kufuata taratibu zinazotakiwa kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, huku ukimtanguliza Mungu.
Mm. Amen. Mm.
Unatakiwa kufungua biashara, fungua biashara, nenda kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akili yako ifanye kazi, usifikiri Mungu atakushushia tu.
Mm. Mm.
Ni lazima ifanye kazi. Nifanyeje hapa ili mambo ya Mungu wangu, nifanyeje hapa? Utaona anakupa mawazo. Anza kufanya hivi. Unafungua saa 1, usifungue saa 1. Fungua saa 1 kasorobo.
Ndiyo.
Ufungua saa 12:30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Weka hiki na hiki. Hivi ulivyoweka vina wateja wa mara moja moja. Weka hiki na hiki na hiki vya wateja wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atakupa mbinu mbalimbali.
Ndiyo.
Usitegemee ukishaomba alafu unatulia tu. Alo,
Hello.
Halo.
ukija kanisani na unafanya mambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unataka ndoa iwe na amani alafu wewe mwenyewe ni karaa.
Mm.
Inakuwaje na amani wakati wewe mwenyewe hujabadilika? Alo,
Hello.
Halo.
utimizi wajibu kama mume, utimizi wajibu kama mke.
Ndiyo.
Mm.
Alafu nataka kuwe na amani, itoke wapi? Timiza wajibu wako, alafu vingine mwachie Mungu.
Amen.
Amen.
Mm.
Yale unayotakiwa kufanya ya kibinadamu ufanye, ya kiroho ndio tunamwachia Mungu.
Mm. Amen.
Alo,
Hello.
Halo.
mtazame jirani yako, mwambie anza kufanya.
Anza kufanya.
Kwa hiyo yale yanayotakiwa ya kimwili fanya, ya kiroho ndio unaendelea kumuomba Mungu, unamsubiria Bwana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaenda kuinuka tena? Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ninasema unaenda kuinuka tena. Nasema unaenda kuinuka tena kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, elimu ya watoto, kwenye afya, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kila kitu chako, kwenye utumishi wako.